Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko hapa kukusogezea kuhusiana na habari ya Munalove. Munalove bwana anaumwa. Munalove anaumwa na nadhani sisi kama Together Online tushagawahi kukupatia habari kwamba bwana Munalove anaumwa na rafiki yake wa karibu ambaye ni Emmanuel Mbasha aliweza kufunguka kupitia ilikuwa nadhani kwenye simu, sijui alikuwa amepigiwa na nani, lakini sauti ipo. Alisema kwamba bwana Munalove ni kweli anaumwa, lakini tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kulikava vizuri, au sio? Sasa Mange Kimambi bwana hapa yuko hapa, aliweza naye kufuatilia na akafunguka bwana kwamba Munalove ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Akasema kwamba hii jamani ni habari ya uhakika kabisa 100%. Munalove ni kweli anaumwa, tena yuko hoi sana tu, na alikuwa ICU kwa muda, lakini mpaka sasa hivi haijulikani kama kashatoka au la. Na anadai kwamba sasa hivi Munalove alivyo kwamba anasema kwamba sasa ni hivi, Munalove alivyotoka kufanya surgery kule Uturuki, alimtafuta dada mmoja hivi ambaye anaishi Takei, anaitwa Mwanaidi. Sasa huyo Mwanaidi ana miaka yote waga anaishi huko Takei, Uturuki huko, na yeye alitengeneza shape huko huko Takei. Sasa Munalove akataka kwenda kwa dokta wa huyo mdada Mwanaidi huyo ambaye anaishi huko Takei. Huyo Mwanaidi ndo akampa contact za daktari wake aliyemtengeneza shape lake Mwanaidi, mpaka leo hii Mwanaidi anaonekana fresh. Munalove baada ya kufika Uturuki akaenda kwa daktari huyo aliyepewa, ila sasa akakuta bei ni kubwa kwa huyo daktari wa Mwanaidi. Munalove akatafuta daktari mwingine sehemu nyingine ambaye kidogo bei yake ni cheap, chini kidogo kuliko yule daktari aliyepewa namba yake na Mwanaidi. Sasa huyu daktari mpya ndo akamfanyia sasa hiyo tummy tuck pamoja na liposuction. Na by the way, Munalove hajaongeza wowowo hata robo. Munalove alikuwa nalo hilo wowo lake siku zote, ila baada ya kubanwa kiuno na kuondolewa tumbo ndo wowowo limeonekana kubwa zaidi. Maanake tummy tuck pamoja na liposuction, hizi ni surgery ambazo ni za kuhusiana tu na maeneo ya kunyonya mafuta tumbo na kupunguza kiuno. So ukipunguza kiuno na ukanyonya mafuta ya tumbo, lazima wowowo lijikubali. So kama hamjui, watu ambao tayari wana mawowowo makubwa na ni wajanja huwa wanajua kuwa wanatakiwa tu kufanya tummy tuck pamoja na liposuction kwenye mgongo, kiuno pamoja na sofos. So anakuwa na kiuno nyigu. Ambao sio wajanja kama Hamisa ndo huwa wanaenda kufanya vyote mpaka kuongeza wowowo, na wakati tayari wowowo analo. So mwisho wa siku inakuwa vile anakuwa na mawowowo yanakuwa ni too much, yani anakuzidi, yanazidi mwili, yanazidi mapaja, miguu, kila kitu. Na mtu anaona from a southern miles away kuwa huyu ana wowowo fake. Yani ni hivyo sasa, kama tayari una wowowo ukibanwa kiuno na kuondolewa tumbo lako, basi wowowo lako linaonekana kubwa tena sana tu, hata bila wowowo kuguswa. Munalove hapo alitumia akili sana, hakugusa wowowo lake. Ndio maana Munalove result zake ziko kwamba look really good. Anasema hajatisha sana kama za wengine. Anyway, tuendelee na Munalove, tuendelee. Munalove bwana hakutulia pia alivyorudi huko Bongo. Karudi tu kaanza heka heka nyingi. Najua hiyo ndio sababu pia ambao watu wengi wanasema kwamba Munalove ndio maana labda ile sajali yake kidogo ilimletea matatizo kwa sababu heka heka zilikuwa ni nyingi, yuko huku yuko kule. Na nasikia kwamba ukishamaliza kufanya zile unatakiwa ukae walau miezi 4 nyumbani. Tulie tu. Umebana sana mitatu, umebana miwili, lakini kaa nyumbani kidogo. Kaa, tulia, fanya mambo yako, kaa nyumbani mpaka utakapopona vizuri. Anasema kwamba sasa sijui ni zile heka heka au ni alikuwa Na alifanyiwa tu ile surgery vibaya. Ila mnaambiwa hata zile photoshoot alizifanya alikuwa tu anajikaza sababu ya birthday yake, ila mnaambiwa she was in pain. Muna kaanza kuumwa seriously kabisa, ilikuwa ni Januari 4. Mishipa ya tumbo ilianza kumuuma. Baadaye ikawa ukimgusa tumboni, kiunoni na mapajani hasikii kitu. Yaani hata umchome na kitu hasikii. Yaani ana hafeel kabisa. Hali ikazidi kuwa mbaya. Munalove akamtafuta tena ule Mwanaidi akamwambia, naumwa sana ise. Nataka kutafuta hela niende kwa yule daktari wako Uturuki. Mwanaidi akaongea na yule daktari na yule dokta. Dokta akasema no way. Siwezi kuhangaika na makosa daktari mwingine. Akaja akanifia nikaambiwa ni mimi. Yeah, of course. So huyu daktari manake alikataa. Anasema hali ilizidi kuwa mbaya na Munalove hela za kusafiri nje akatibiwe akawa hana tena. Tumbo likaanza kujaa, mnaambiwa akawa na hema kwa shida. Tumbo lilipoanza kujaa kama mjamzito ndo alipoanza kujificha, akawa hataki kuonana na mtu yoyote zaidi ya chawa wake tu mmoja anaitwa Ezekieli. Huyo ndo anayejua Munalove kalazwa ICU ya wapi na familia inamtafuta wamtie ndani mpaka aseme Munalove kalazwa wapi. Huyo chawa wake wa Instagram anaitwa Official Ezekieli Kadinda. Anasema kwamba hata Munalove akifa leo, huyo ndo anajibu, ana la kujibu, maana angeweza kusema watu akamchangia Munalove akasaidiwa, ila sasa hivi anamsaidia kuficha siri. Hapa navyowaambia ndugu zake Munalove wana haha kweli kweli, kama sisi tu ambea kutaka kujua kalazo wapi. Wanasema kuanzia kesho wanaanza kuzunguka ICU zote kumuulizia Muna alikuwa wapi. Anyway, tumuombeeni Muna jamani. Hakujua kama yangekuwa haya. Kwa mtu kama mimi ambaye nishawahi kufanya surgery siwezi kumcheka Muna, siwezi kumcheka Muna, maana mimi mwenyewe labda yangenikuta. Na kitu ambacho sijapenda kwa Munalove ni kwamba alikuwa ana glamorize sana plastic surgery aliyofanya. That wasn't right. Alafu kibaya zaidi ni kwamba wakati yuko vizuri na hizo surgery alikuwa anaonesha watu, ila kwa sasa hivi hataki kuonesha upande wa pili wa surgery. Ilibidi kama vile alivyotuonesha shape na shape lile, pia tuoneshe na balaa anazopitia sasa hivi, ili mtu afanye maamuzi akiwa na full information kwamba sio tu kupendeza, kuna kitu kingine huenda kinaweza kikakuta. Hapo sijapenda alichokifanya Munalove. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.